Msanii Rayvanny ameonyesha kuumizwa zaidi na maneno ambayo yanatolewa na mashabiki lakini na wadau kutokana na yeye kufanya remix ya wimbo wa mwaka huu ambao amefanya na Dayo. Katika ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny aliweza kutoa taarifa kwa umma ambayo ilionyesha masikitiko kidogo kutokana na wengi kumwataki na kumjia juu kwamba Rayvanny anapenda upepo, lakini pia anapenda shobo, na pia wakaongeza kwamba anapenda kutrend. Rayvanny aliweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: taarifa kwa umma. Binafsi nimeumizwa sana na maneno ya watu, pia nimesikitishwa sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi kama Chui kuanzia leo sifanyi kolabo wala remix na msanii yoyote yule kuanzia leo, yani sitaki kusikia. Baadaye chini yake akaweka emoji za kucheka huku akiwaambia nyoo, labda nilogwe, nitazichapa hadi mkufe wasanii, tumeni mawe tuue. Akaweka emoji nyingine ambazo ni za kucheka. Huyo alikuwa ni Rayvanny ambaye alionyesha kuumizwa zaidi na maneno ya wadau kwamba yeye anapenda sana kutumia upepo wa wasanii wengine ambao wanahiti wa kipindi hicho. Ndipo Rayvanny akaweza kutoa taarifa kwa umma ambayo ilisomeka kama nilivyokusomea hapo. Rayvanny alionyesha kwamba hapendi sana kusaidia, ingawa yeye binafsi anasema yeye anapenda sana kusaidia new generation au msanii yoyote ambaye anatoka. Na kwa maoni ya wadau mbalimbali wanaonyesha kwamba Rayvanny hana noma na mtu, ila wanapenda sana kusaidia kutokana na vile ambavyo ana moyo wa kusaidia. Kwa hiyo akaonyesha kwamba hawezi kusaidia wala kufanya collab wala remix na kijana yoyote au msanii yoyote kutokea hapa Bongo. Lakini baadaye Rayvanny akaona hapana, kama ni kuwashtua watu na kuambia labda nilogwe, nitazichapa hadi mfe, wasanii watume mawe ili wafanye hizo collab au remix. Hapo kama amewaruhusu mwenyewe kwamba wafanye, kuonyesha kwamba hajali kabisa na maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki wa muziki.